Stori zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na penzi la Tunda pamoja na Meja Kunta. Of course najua unafahamu ya kwamba ni moja kati ya penzi ambalo limekuja ghafla sana na watu walikuwa wanashangaa imekuwaje kwa Tunda kuachana na Whozu, alafu pia Meja Kunta kuja kuwa na Tunda. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sasa mimi leo nina sauti ya Meja Kunta ambayo alikuwa akifanywa interview katika kituo kimoja cha redio ambacho kinafanyika kama EFM, na amefunguka na kuongea kwake kwamba kuhusiana na story zima ya yeye kuachana na Tunda na vitu kama hivyo. Nafikiri unafahamu ya kwamba sasa hivi Tunda hakuna picha hata moja ambayo amepiga na Meja Kunta ipo katika ukurasa wake wa Instagram au sehemu yoyote katika peji zake. Lakini pia Meja Kunta hakuna picha hata moja ambayo amepiga na Tunda ipo katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii. Sasa leo kupitia hii hapo voice ameweka wazi swala lazima yeye la kuachana na Tunda na vitu kama hivyo. Sikiliza alafu pia uniambie nini ambacho umejifunza. Niandikia comment uniambie umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kitu gani ambacho unapata pia. Karibu.
Ah, yule kapteni kiboko.
Nilikuwa naelekea huko.
Hebu kaa kwenye kapteni pale kidogo.
Na Tunda yule.
Kapteni pale amepoa.
Shemeji yetu.
Mama Biscuit.
We, mna majina yenu mnawaitaga bana. Mnajivurugaga nyie. Unamuita?
Mama Biscuit.
Hilo umelitoa wapi hilo? Kwamba biskuti ni laini sana au?
Yeah, yeye ndo jina ambalo analipenda sana.
Au ni tamu sana?
Yeah, na yeye ndo alianza kuniita mimi Baba Biscuit.
Ah.
Yeah.
Ah. Kumbe bwana lile cappuccino alipendi sana.
Alisema cappuccino na biskuti vipi?
Vikiconnect ni jambo.
Inakuwa sio mchezo.
Hatari.
Acha bana. Umwachavi?
Haiko.
Ah, iko nyumbani.
Hizi stories za kwamba mmeachana zile, mbona zimeenda sana yani? Au mlizitengeneza kwa ajili ya hii ngoma?
Zimeenda viral. Hapana, watu tu ndo walikuwa wanapampulisha hivyo vitu. Lakini hatujawahi kugombana kiasi tukafikia kuachana mpaka kesho na kesho kutwa.
Ile kuachana ni ngumu sana eh?
Yeah, kama mkiwa mnapendana kuachana ni mtihani. So kuna muda mnamisiana, mnakumbukana na nini, lazima mtauliana, mnapishana, kupishana niko, mnapishana siku mbili.
Yeah.
Lakini kama mlikuwa mnapendana kwa mtaenda tu, watu watawaona tu na nini na nini, mnarun na vitu vingine vinaenda.
Sasa kama ulikuwa unategemea kwamba Tunda na Meja Kunta anaweza kuachana, swala hilo bwana aliweke mbali, kwa sababu kama unavyomsikia Meja Kunta hapo hajawahi kufikiria kuachana na Tunda na Tunda hajawahi kufikiria kuachana na Meja Kunta, wanaendelea kuishi pamoja. Inawezekana ya kwamba wameamua kuweka tu maisha yao private na vile vile wameamua kufanya kwamba mapenzi yao yasiwe tena ya mitandaoni, waishi tu kama kawaida. Wimbo mpya wa Meja Kunta ambao amefanya na Mabantu hivi juzi juzi, kuna video Tunda ameonekana akiwa kama ni pilot pale, si ndio? Akiwa anataka kurusha ndege na vitu kama hivyo. Sasa hii imewapa majibu watu wengi kwamba wapo pamoja, na vile vile majibu haya ambayo amefanya kupitia redio yamedhihirisha ya kwamba kwa sasa hivi Meja Kunta pamoja na Tunda hawajaachana na wanaendelea kuishi pamoja. Hii ilikuwa ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan D, sauti ya mjumbe wa burudani. Endelea kufuatilia About Bongo, utajifunza mengi sana. Karibu.
Ah, yule kapteni kiboko.
Nilikuwa naelekea huko.
Hebu kaa kwenye kapteni pale kidogo.
Na Tunda yule.
Kapteni pale amepoa.
Shemeji yetu.
Mama Biscuit.
We, mna majina yenu mnawaitaga bana.
Yeah.
Mnajivurugaga nyie. Unamuita?
Mama Biscuit.
Hilo umelitoa wapi hilo? Kwamba biskuti ni laini sana au?
Yeah, yeye ndo jina ambalo analipenda sana.
Au ni tamu sana?
Yeah, na yeye ndo alianza kuniita mimi Baba Biscuit.
Ah. Ah. Kumbe bwana lile cappuccino alipendi sana.
Alisema cappuccino na biskuti vipi?
Vikiconnect ni jambo.
Inakuwa sio mchezo.
Hatari.
Acha bana. Umwachavi?
Haiko.
Ah, iko nyumbani.
Hizi stories za kwamba mmeachana zile, mbona zimeenda sana yani? Au mlizitengeneza kwa ajili ya hii ngoma?
Zimeenda viral. Hapana, watu tu ndo walikuwa wanapampulisha hivyo vitu. Lakini hatujawahi kugombana kiasi tukafikia kuachana mpaka kesho na kesho kutwa.
Ile kuachana ni ngumu sana eh?
Yeah, kama mkiwa mnapendana kuachana ni mtihani. So kuna muda mnamisiana, mnakumbukana na nini, lazima mtauliana, mnapishana, kupishana niko, mnapishana siku mbili.
Yeah.
Lakini kama mlikuwa mnapendana kwa mtaenda tu, watu watawaona tu na nini na nini, mnarun na vitu vingine vinaenda.
Ah, yule kapteni kiboko.
Nilikuwa naelekea huko.
Hebu kaa kwenye kapteni pale kidogo.
Na Tunda yule.
Kapteni pale amepoa.
Shemeji yetu.
Mama Biscuit.
We, mna majina yenu mnawaitaga bana.
Yeah.
Mnajivurugaga nyie. Unamuita?
Mama Biscuit.
Hilo umelitoa wapi hilo? Kwamba biskuti ni laini sana au?
Yeah, yeye ndo jina ambalo analipenda sana.
Au ni tamu sana?
Yeah, na yeye ndo alianza kuniita mimi Baba Biscuit.
Ah. Ah. Kumbe bwana lile cappuccino alipendi sana.
Alisema cappuccino na biskuti vipi?
Vikiconnect ni jambo.
Inakuwa sio mchezo.
Hatari.
Acha bana. Umwachavi?
Haiko.
Ah, iko nyumbani.
Hizi stories za kwamba mmeachana zile, mbona zimeenda sana yani? Au mlizitengeneza kwa ajili ya hii ngoma?
Zimeenda viral. Hapana, watu tu ndo walikuwa wanapampulisha hivyo vitu.
Lakini hatujawahi kugombana kiasi tukafikia kuachana mpaka kesho na kesho kutwa.
Ile kuachana ni ngumu sana eh?
Yeah, kama mkiwa mnapendana kuachana ni mtihani. Suppose kuna muda mnamisiana, mnakumbukana na nini, lazima mtarudiana, mnapishana, kupishana niko, mnapishana siku mbili. Lakini kama mlikuwa mnapendana kwa mtaenda tu, watu watawaona tu na nini na nini, mnarun na vitu vingine vinaenda.
About Bongo TV.